Audhu billahi samii alimi min ashaitani rajimi. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiya ba'da, amma ba'd. Kipindi kilichopita tuliangalia maisha ya Bibi Hajar na mtoto wake Ismail alayhi salam, na maisha ya Mtume Ibrahim vile vile, na tukaona mwanzo wa kuanza maisha kwenye mji mtukufu huu. Na Ibrahim aliileta familia yake hapa Makka kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, kunataka kuanzishwa ibada. Kuna ibada zinafaa kuanzishwa sasa. Ibada ya sa'i baina Safa na Marwa, ibada ya ramyul jamarat, ibada nyinginezo. Sababu ya pili, Ibrahim alileta familia yake hapa kwa sababu ya wahi. Mwenyezi Mungu alimwamrisha Ibrahim alayhi salam kwamba aichukue familia yake kutoka Falastini ailete hapa, kwa sababu hapa sasa ndo kutakuwa na nyumba ya kwanza itakayokuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye ardhi. Hapa sasa ndo kutapatikana Al-Kaaba. Kwa hivyo kabla ya kujengwa Al-Kaaba lazima kuwe na uhai hapa, lazima kuwe na watu wanaishi, na watu watakao kuishi hapa ni watu wa kumpokesha Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akamtuma Ibrahim ailete familia yake ile hapa. Ilikuwa haiwezekani iletwe familia ambayo inamshirikisha Mwenyezi Mungu. Hii ni sababu kubwa iliyomfanya Mwenyezi Mungu amlete Ibrahim na familia yake hapa, kwa sababu hii ni familia ya tauhid. Hii ni familia inayomwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo ndio ikabidi hii familia ikae hapa ianze maisha. Vile vile sababu nyingine ni kwamba sasa Ismaili huyu itabidi aoe, na hawezi kuoa kwenye familia nyingine ila familia ambayo kwamba itakuwa ni kizazi cha Mtume alayhi salatu wassalam, famili kwenye ukoo ama kabila la Jurhum. Hizi ni baadhi ya sababu tu ambazo zilimfanya Ibrahim aichukue familia yake hii na mtoto wake ananyonya ailete hapa. Pia sababu nyingine ni kwa sababu Ibrahim anafaa kuomba, Rabbi inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zara rabbana liyuqimu salah. Kwa hivyo ile dua kutokea mpaka kwanza kuachwe famili hapa iwe haina kitu, hakuna maji, hakuna kivuli, hakuna mtu, ndio Ibrahim aombe ile dua ipite iende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi leo kipindi cha leo nataka kuzungumza kuhusu kuchinjwa Ismail na kujengwa Al-Kaaba. Lakini kabla ya hapo ni muhimu kuelewa, ni muhimu tuzihisabu Ibrahim amekuja Makka mara ngapi? Ibrahim amekuja Makka mara 5. Mimi nataka tuzihesabu mara ngapi na ilikuwaje. Mara ya kwanza ni Ibrahim kuileta familia yake hii, Bibi Hajar na Ismail hapa Makka. Hakuna chochote, hakuna yoyote, hakuna kivuli, hakuna nyasi, ni jangwa tupu. Akawaacha akaondoka, kama tulivyosimulia kipindi kilichopita. Mara ya pili Ibrahim amekuja Makka alipoota kwamba yeye anamchinja mtoto wake Ismail, na tutaeleza jambo hili leo kwa maelezo zaidi. Hiyo ni mara ya pili. Mara ya tatu Ibrahim amekuja Makka kumtembelea Ismaili mtoto wake. Alipokuja nyumbani hakumkuta Ismail, akamkuta bibi yake, yani mke wake. Akamuuliza, mume wako yuko wapi? La, ametoka kwenda kutafuta maisha. Nyinyi hali zenu hapa nyumbani ziko vipi? Yule bibi akaanza kufichua siri zote za pale nyumbani. Maisha ni magumu, mume wangu anang'ang'ana, mume wangu anatafuta, lakini hakuna kitu kinachofanyika. Akalalamika alivyolalamika bibi yule, na Ibrahim anasikiliza tu. Alipomaliza akamwambia, basi mume wako akirudi Ismail, Mwambie kuna mzee hapa amekuja yuko hivi na amekuulizia na amekuachia salamu, amekwambia ukibadilisha kizingiti cha mlangoni. Kizingiti ni ile step ndefu mtu anapanda ndo anaingia nyumbani, ile ndio kizingiti. Kwenye Kiarabu inaitwa ataba. Ibrahim akamwambia yule mke wake Ismail kwamba yule bwana amekuja amekwambia kwamba ubadilishe kizingiti cha kuingia nyumbani. Ibrahim akaondoka akaenda zake. Aliporudi jioni, Ismail kutafuta maisha, kutoka kwenye kutafuta maisha, akasimuliwa na mke wake kwamba kumkuja mzee anapendeza, mzee sura zake mzuri, mzee ana ndevu nyingi, mzee amevaa vizuri, na amekuachia salamu, amekuulizia, amekuambia kuwa ukibadilisha kizingiti cha hapa nyumbani, cha mlangoni hapa. Ismaili akajua sifa zile za baba yake Ibrahim, akamwambia basi yule ni babangu mimi Ibrahim, na ameniambia kuwa mimi ni kuache wewe. Akampa talaka bibi yule. Makosa yake nini? Makosa yake ni kufichua siri za nyumbani. Ibrahim hakutaka mke wa mtoto wake awe ana tabia hii mbaya ya kutoa siri ya nyumbani. Mara hii ya tatu alipokuja na kumkuta Ismaili hayuko, akamkuta yule bibi yake, akauliza Bibi Hajar yuko wapi? Akaambiwa kwamba Bibi Hajar ameaga dunia. Allah. Ibrahim alisikia uchungu sana kwamba kumbe Bibi Hajar ameaga dunia na yeye hayuko. Bibi Hajar akiaga dunia ana miaka 127. Ibrahim akaenda tu kwenye kaburi ya Hajar akafanya ziara, na bila shaka alilia, bila shaka alihuzunika sana akiangalia tarikhi ya huyu mke wake Bibi Hajar, alivyomuoa, alivyompata mtoto Ismail, walivyosafiri wakaja hapa. Ibrahim bila shaka alikuwa anarudisha ule ukanda wa maisha ya Bibi Hajar, ile siku alivyomwacha hapa Maka hakuna chochote, akimwambia idhan lan yudhayyana abadan. Ibrahim alikuwa anafikiria yaqini ya huyu mama, akifikiria imani ya huyu mama. Leo maisha yameanza kupatikana hapa Maka kwa sababu ya Bibi Hajar. Mara tatu alipokuja kwenye safari yake akaambiwa mama aliaga dunia miaka 127. Allahu akbar. Hii ni mara ya tatu, hali ya kuhuzunisha sana. Mara ya nne alikuja kumtembelea Ismail, vile vile hakumpata. Ismail ametoka kwenda kutafuta maisha. Kwa nini? Amesoma kutafuta maisha kutoka kwa mama yake Bibi Hajar. Alikuwa akitafuta, alikuwa akifanya kazi. Ismail vile vile ametoka asubuhi ameenda kutafuta maisha. Babake amekuja hii mara pili pia hayuko. Akamuuliza mke wake huyu wa sasa, nyinyi hali zenu vipi? Akasema masha Allah walillahi alhamd, sisi tunaendelea vizuri, tukipata wallahi tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukikosa sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kadari yake. Tukipata kile kingi tunatosheka sisi na majirani zetu na watu wetu, na tunawafikiria ambao hawana. Sisi walillahi alhamd tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali yetu ni mzuri. Yule mama kila kitu, bibi yake Ismail, kila kitu anarudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu na anamtaja Mwenyezi Mungu vizuri. Ibrahim akafurahi sana kwa bibi huyu, kwa mke huyu wa sasa, na akamwambia mume wako akirudi mpe salamu zangu na umwambie akishikilie vizuri kizingiti cha nyumba hiki, akifanye imara, akifanye thabiti. Ibrahim akaondoka. Jioni Ismail aliporudi akasimuliwa na bibi yake, hapa mchana kumekuja mzee amekuuliza, mzee anapendeza, mzee uso wake unang'ara, na amekueleza, na mwisho akanipa salamu nikwambie kuwa kizingiti cha nyumba hiki amesema ukidhibiti vizuri kiwe imara.
Ibrahim akamwambia mke wake, huyo basi ni baba yangu, na salamu anayokusudia ameniambia nikushikilie wewe vizuri, wewe ni mke mzuri. Ni kwa sababu hakuzitoa siri za nyumbani, hakuzitangaza siri za nyumba yake, na alikuwa ni mke mwenye kushukuru. Tunapata funzo sisi hapa la majumba yetu tuyahifadhi kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. La in shakartum la azidannakum. Hiyo ni aya. Safari ya mwisho na ya Ibrahim alayhi salam hapa Makka ni kuja sasa kumwambia Ismail, Mwenyezi Mungu amewaamrisha waijenge Al-Kaaba. Hizo ndizo mara tano za safari ya Mtume Ibrahim alayhi salam hapa Makka. Lakini safari za mzee Ibrahim alayhi salam, safari za Ibrahim alayhi salam zilikuwa takriban safari tatu kubwa. Safari ya kwanza ni ya kutoka alikozaliwa Ibrahim Iraq, pale Babil, Babil ndio Babylon, kwenda Sham, hii miji ya Palestine, Lubnan, Syria na kwingine. Safari nyingine kubwa ni ya kutoka Sham kwenda Misri na kurudi tena Sham. Na safari ya tatu ni safari zake hizi tano za kuja Makka, kutembelea famili yake hii ya kumwangalia mtoto wake, na vile vile safari ya kuja sasa kujenga Al-Kaaba. Sisi tunataka tuangalie kuchinjwa kwa Ismail alayhi salam leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kwa hikma anayoijua yeye, Ibrahim alayhi salam na bibi yake Hajar na Ismail alayhi salam mtoto wake waingie kwenye mtihani mkubwa sana wa imani. Na lengo ni kwamba waingie kwenye mtihani huu ili wapate daraja, ili cheo chao kwa Mwenyezi Mungu kiwe kikubwa. Ndio hikma Mwenyezi Mungu akawaingiza watu hawa watatu katika mtihani mkubwa sana. Mwenyezi Mungu anasimulia kwenye Suratu Safat aliposema, falamma balagha ma'ahu sa'i. Sa'i imerudi tena kule tumsema an laysa lilinsani illa ma sa'a. Hapa Ibrahim, Mwenyezi Mungu anasimulia aliposema falamma balagha ma'ahu sa'i qala ya bunay inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. As-sa'i ni kwamba sasa wanaweza kuenda na kurudi pamoja. Ibrahim alipokuwa anamchukua mtoto wake, wanakwenda shambani, wanakwenda kutafuta maisha, wanarudi. Ndio falamma balagha ma'ahu sa'i. Na hapa tunapata funzo ya kwamba kulikuwa na urafiki baina ya baba na mtoto wake huyu Ismail. Sisi tunatakiwa kwenye majumba yetu vile vile kuwe na urafiki baina ya wazazi na watoto wao. Falamma balagha ma'ahu sa'i, walipokuwa wanakwenda pamoja wanarudi, wanasaidiana kazi. Qala, Ibrahim akamwambia mtoto wake Ismail, ya bunai, ewe mtoto wangu, kwa lugha mzuri, lugha tamu, ya bunai inni ara fil manami, mimi naona katika usingizi, katika ndoto. Ndio nakusudiwa hapa manamu. Neno ara kwenye lugha ya Kiarabu ni fi'l mudhari'. Fi'l mudhari' manake ni kitendo cha hali inayoendelea. Inni ara, mimi naona. Na ndoto ilikuwa jana usiku. Ilikuwa ingeweza kusema inni raaitu fil manami, mimi nimeona kwenye ndoto, lakini anasema inni ara fil manami. Maana yake nini? Faida yake nini? Wanavyuoni wa tafsiri wanasema kwamba Ibrahim alipokuwa anaisimulia hii ndoto ilikuwa anaiona. Na siku zote ukitumia kitendo cha kuendelea, fi'lu mudhari kwenye lugha ni ya akad, inaonyesha uzito zaidi. Ndio anasema inni ara fil manami, mimi naona kwenye ndoto, anni adhbahuka, kwamba mimi nakuchinja wewe. Fandhur madha tara, wewe wasemaje? Hiyo ni Suratu Safat aya 102. Ismail kwa sababu ya malezi ya mama yake Hajar, kwa sababu ya malezi ya mzee wake Ibrahim alayhi salam, moja kwa moja alilikubali jambo hili kwa moyo mkunjufu.
Moja kwa moja aliridhia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakusema wacha nifikirie, wacha niulizie, wala hakukimbia pale nyumbani. Na ingeweza, kama angetaka kukimbia, ingeweza kukimbia ili asimshike. Na Ismail ajua kwamba hii ni ndoto ya baba yake na baba yake ni mtume, kwa hivyo hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ndo akasema ya abati, ewe babangu, if'al ma tu'mar, wewe tekeleza ulivyoamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, mimi nitasubiri. Angalia hii aya ina mafunzo mengi sana, baadhi yake tu. Kwanza alivyomuita akasema ya abati, ewe babangu, kwa sababu kule Ibrahim alimwambia ya bunayya. Hapa alilipiza wema kwa wema, lugha mzuri kwa lugha mzuri, akamwambia ya abati, ewe babangu, if'al ma tu'mar, fanya ulivyoamrishwa. Na Ibrahim hakumwambia hii ni amri, alimwambia inni ara fil manami anni yadhbahuk. Lakini Ismail alijua kwamba hii ni amri, ndo akasema ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, mimi inshallah utanikuta ni katika wenye kusubiri, wewe na sisi sote tutekeleze amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kawaida, Iblis naye akaanza kazi yake. Iblis alipojua kwamba hii amri sasa itafanyika, ishakuwa ni amri, Ismaili ameshakubali, alimfuata mama kwanza, mama yake Ismaili, Bibi Hajar, akamwambia atadrina aina yadhhabu Ibrahimu bibnik, we unajua mama huyu Ibrahim anampeleka wapi mtoto wako? Akasema lat, qalat la, mimi sijui. Akamwambia innahu yadhhabu bihi liyadhbahahu, huyu amemchukua Ismaili anaenda kumchinja. Qalat, yule mama akasema kalla, haiwezekani, huwa arafu bihi min dhalik, Ibrahim ninavyomjua mimi ana huruma sana na huyu Ismail, hawezi kwenda kumchukua kumchinja kabisa. Iblisi akamwambia Bibi Hajar, innahu yazamu anna rabbahu amarahu bidhalik, huyu Ibrahim anadai Mwenyezi Mungu amemwamrisha. Mama akasema fa in kana rabbuhu qad amarahu, ikiwa kweli ameamrishwa bidhalik faqad ahsana an yutia rabbahu, amefanya wema wa hali ya juu kumtii Mola wake kwenda kumchinja Ismail. Hapa akaona amefanya zero work. Mama huyu akakubali kwa amri hii. Tusisahau yule mama ana yaqeen, ana tawakkul, kama tulivyoona ilipokuwa kule masala ya walipoachwa pale Makka, yeye na mtoto wake Ismail. Iblisi akamfuata Ismail akamwambia vile vile, atadri aina yadhhabu bika abuk, wewe unajua babako anakupeleka wapi? Qala la, akasema mimi sijui. Qala innahu yadhhabu bika liyadhbahak, yeye anakuchukua kwenda kukuchinja. Qala lima, kwa nini anichinje na babangu ananipenda? Qala zaama anna rabbahu amarahu bidhalik, anadai kwamba Mwenyezi Mungu amemwamrisha akuchinje. Qala falyaf'al ma amara Allahu bihi sam'an wa ta'atan li amri llah, afanye alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, mimi nimekubali, niko tayari. Pia akaona kwa mtoto hajapata chochote, akaja akamwambia Ibrahim mwenyewe sasa, wallahi inni la adhunnu anna shaitana qad jaaka fi manamik, mimi sina wasiwasi kwamba huyu sheitani ndo amekuletea hii ndoto mbaya hii, kwamba wewe unamchinja mtoto wako. Fa amaraka bidhabhi waladik. Ibrahim akajua kwamba huyu ni Iblis anamshawishi asiitekeleze amri hii ya Mwenyezi Mungu. Ibrahim akasema ilaika anni ya adu Allah, ondoka mbele yangu ewe ni abdi ya Mwenyezi Mungu, adui ya Mwenyezi Mungu. Fa wallahi, mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu, la amdhiyanna li amri rabbi, mimi nitaendelea kutekeleza amri ya Mola wangu. Mtoto huyu Ismail, isitoshe kwamba yeye ameshakubali amri, akawa anamsaidia babake kutekeleza amri hii. Malezi, ndo pale nikasema malezi ni kitu muhimu sana katika majumba. Leo sana tutaangalia kwenye masala ya malezi. Ismaili akawa sasa anamsaidia baba yake kuitekeleza hii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Anamwambia ya abati Ewe babangu tena, ushdud withaqi, nifunge vizuri wakati wa kutekeleza amri ya kunichinja. Ushdud withaqi, nifunge vizuri. Isitoshe, wahudda shafra, na kisu kiwe kikali. Wakfif an thiyabika hatta la yatanaddah alayka shay'un min dami fatarahu ummi fatahzana hazanan tawilan. Jaribu unavyowezekana hizi ukinichinja nguo hizi zisiingie damu. Zikiingia damu, mamangu akiona damu yangu atahuzunika sana, mamangu Hajar. Watallani liljabin, na wakati wa kunichinja nilaze chini vizuri. Wa asri' marra sikina ala halqi, na wewe wakati wa kunichinja kipitishe kisu haraka sana kwenye shingo yangu. Liyakuna ahwana alayya, ili wewe wepesi kwangu mimi. Fa innal mauta shadid, mauti ni kitu kichungu, ni uzito wa mtu kufa. Wa idha ataita ummi, ukirudi nyumbani baada ushanichinja, faqra'ha minni salam, nisalimie mama. Wa idha aradta, na wewe mwenyewe ukiwa unaona, antarudda khamisi ala ummi, ukisha kunichinja uchukue nguo zangu umpelekee mama yangu aone umeshatekeleza amri. Faf'al, basi wewe fanya hivyo. Fa innahu asa an yakuna asla laha anni, yeye moyo wake utatulia, atajua kwamba mimi nimeridhia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Ibrahim alayhi salam na mtoto wake huyu wakaenda mahali pa kutekelezwa amri hii. Mahali gani? Mina. Pale mahali ambapo sisi tunaenda kutupa mawe tukienda kufanya amali ya haji. Pale ndipo mahali kulipotekelezwa amri hii. Pale ndipo mahali ambapo kwamba amri hii ilifanyika ya kuchinjwa Ismail alayhi salam. Amri hii na utaratibu huu, Ismail anamwambia babake kwamba nifunge vizuri, kisu kiwe kikali, unilaze chini. Na Ibrahim akafanya hivyo, ndugu zangu. Bila shaka walipokuwa wako tayari, kila kitu kiko tayari, kisu kiko tayari. Bila shaka, mimi sina uhakika sababu siku wako. Ibrahim bila shaka alimuuliza Ismail, uko tayari? Na Ismail akasema niko tayari. Ibrahim akamchukua Ismaili akamlaza chini. Hebu fikiria, wallahi, baba anamchukua mtoto wake anayempenda aliyempata kwa uzeeni, anamlaza mtoto wake Ismaili chini ya ardhi, anamfunga. Na Ismaili akatoa kisu chake ambacho kwamba kilikuwa amekinoa vizuri, kinakata sawa sawa. Ismaili akatoa kisu chake na akamlaza Ismaili chini ya ardhi, na akasema bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar. Akawa ana fi'lan yaqinan anamchinja Ismail, lakini Mwenyezi Mungu akakiamrisha kisu kisikate, na kisu kina sifa ya kukata. Tunaona muujiza mwingine wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moto ni sifa yake ya kuchoma. Vile vile ambavyo kwamba Ibrahim alipoingizwa motoni na moto haukumchoma Ibrahim, leo Mwenyezi Mungu anakiamrisha tena kisu kisimchinje Ismail alayhi salam. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu hapo akaridhia, akafurahi kwa amri hii ya watu, famili hii yote ilivyoshirikiana kutekeleza amri hii. Mwenyezi Mungu akasema falamma aslama, wote amri Ismail na mtoto wake Ibrahim na mtoto wake Ismail, falamma aslama watallahu liljabin, Akamweka chini. Wanadainahu, tukamuita Ismail, tukamuita Ibrahim, an ya Ibrahim qad saddaqta ruya inna kadhalika najzi lmuhsinin. Mwenyezi Mungu asema inna hadha lahuwa albalau lmubin. Wallahi, huu ni mtihani mkubwa kweli, mtu kumchinja mtoto wake anayempenda, mtoto wake peke yake aliye naye Ismail kwa wakati huu, atapata mtoto mwingine baadaye. Mwenyezi Mungu anasema wafadainahu bidhibhin adhim, na tukamtolea fidia Ismail na kichinjio kingine. Ibn Abbas anasema radhiallahu anhu kwamba kondoo huyu aliyeletwa kumchinjwa bidhibhin adhim ni kondoo ambaye kwamba alikuwa ameishi peponi. Kisa hiki cha kuchinjwa Ismaili kina mafunzo gani? Kina mafunzo yanayofuata. Jambo la kwanza, kujitolea kwa famili hii. Angalia hii famili ilivyojitolea yote, Ibrahim, Bibi Hajar na Ismail walivyojitolea kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Na ndio sisi kwenye majumba yetu, majumba yetu yanatakiwa ziwe ni famili zenye kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Jambo la pili, malezi bora ni jambo muhimu sana katika maisha. Malezi bora, sio bora malezi. Tofauti ni nini? Malezi bora ni yale malezi ambayo kwamba yanasimama kwenye msingi wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Malezi bora ni yale malezi ambayo kwamba Qur'ani na Sunna ndiyo kiegezo. Lakini bora malezi, bora malezi yoyote tu, hatuangalii malezi ni yako vipi. Hasa kizazi cha leo lazima tuhakikishe sisi tuna malezi bora, wala sio bora malezi. Ibrahim na Ismail walikuwa tayari kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo lingine la tatu katika kipande hiki, jambo hili ni kule kutupa mawe. Ibrahim alikuwa akichukua mawe akimfuata Iblis, akimpiga mawe aondoke. Ndio sisi tukaletewa ibada ya jamarat. Tunaenda mnara wa kwanza tunatupa mawe, tunakwenda mnara wa pili tunatupa mawe, tunaenda mnara wa tatu. Sisi tukitupa mawe tunatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya jambo hili la kutupa mawe siku ya Maka. Mimi nikienda Maka wakati wa haji nikitupa mawe kwenye mlima, natakiwa sasa mimi nitupe mawe kwa Iblisi ambao kwamba yuko kwenye moyo wangu. Yule Iblisi aliyemshawishi Hajar, aliyemshawishi Ismail, aliyemshawishi Ibrahim alayhi salam, ndivyo anavyotushawishi sisi leo. Ibrahim alivyochukua mawe akampiga nayo Iblis, ndivyo mimi ninavyotakiwa nimpige mawe Iblisi ambaye kwamba ananishawishi kwenye nafsi zangu, Iblisi ananisumbua kwenye fikra zangu, Iblisi ambaye kwamba ananipoteza kwenye akida yangu, ananipoteza kwenye tabia zangu, ananipoteza kwenye dini yangu. Nimpige mawe mimi yule nikienda Makka, ama ninavyokuwa na watu wanafanya aljamarat, ndio mimi natakiwa vile vile nimpige mawe Iblisi ambayo yuko kwenye moyo wangu. Jambo la nne, Ibrahim anasema satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ibrahim hakushikilia imani yake, akasema insha Allah mimi utanikuta ni katika watu wenye kusubiri. Hakujigamba na imani yake. Kujengwa Al-Kaaba, ile ziara ya tano ya mwisho ya Ibrahim hapa Makka, ndiyo safari aliyokuja nayo Ibrahim ya kwamba sasa kutajengwa Al-Kaaba. Alipokuja akamwambia inna Allaha amarani an abniya hahuna baitan, Mwenyezi Mungu ameniamrisha nije nijenge nyumba hapa. Waqala watuinuni, utanisaidia? Ismaili akasema uinuk, mimi nitakusaidia. Wakaanza kazi kubwa ya kujenga Al-Kaaba. Ikawa sasa Ibrahim analeta mawe na Ismaili analeta mawe na Ibrahim ndo anaijenga Al-Kaaba polepole. Wakaweka msingi, msingi ulikuwako. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt, ile foundation ya Al-Kaaba ilikuwako. Ibrahim alikuja akakuta foundation iko, ndio wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt. Yeye aliweka mawe tu, akawa anaweka mawe juu ya lingine.
Mpaka kazi ikawa sasa imeanza kukamilika, kuta za Alkaaba zishaonekana, ikawa sasa hawezi tena kufikia kule juu. Ibrahim akamtuma mtoto wake Ismail waende atafute mawe ambayo kwamba atasimama nayo, atasimama juu yake ndio apande aweke mawe. Kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile mawe ilipoletwa, Ibrahim alipokanyaga, Mwenyezi Mungu akajalia kwamba nyayo ya Mtume Ibrahim ibaki kwenye ile mawe, miguu yake ikashuka chini, ikabaki footprint za Ibrahim, ndio ikawa kuna makamu Ibrahim ya ibada mpaka leo iko. Kuswali ni sunna, kuswali kwenye makamu Ibrahim, na nyayo tunaziona. Angalia fimbo ya Musa haijulikani iko wapi, ishaondoka. Yule ngamia wa Saleh hayuko tena, na miujiza yote imemalizika, lakini muujiza wa Ibrahim uko, makamu Ibrahim. Nitakuja kutaja kwa nini ibaki hii sisi. Na walipomaliza kujenga, Ibrahim akataka kuweka alama mzuri kuonyesha kazi yake. Akamwambia Ismail, niletee mawe mzuri niweke hapa. Mawe Ismail hajaleta mawe, Jibril akamletea Hajar Aswad. Ikawa Hajar Aswad iko mpaka leo. Muujiza mwingine unahusiana na Mtume Ibrahim alayhi salam. Walipomaliza kujenga nyumba hii, waliinua mikono wote wawili wakamwambia Mwenyezi Mungu kwenye Suratul Baqara 127 mpaka 129, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, Rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Waliomba Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, ya Rabbi tutakabalia amali yetu tuliyofanya hii. Alkaaba ishamalizika kujengwa, hawakunyamaza na ni amali bora kwa amri ya Mwenyezi Mungu, na wakaonyeshwa jenga hapa mpaka hapa. Bila shaka Mwenyezi Mungu ataikubali amali hiyo. Lakini tunapata funzo sisi kwamba mtu akifanya amali njema anafaa arudi kwa Mwenyezi Mungu aseme Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Juzi tu tumefunga Ramadhani, watu wanajitayarisha kwenda Maka, wengine washajipanga kwamba wataondoka, na ibada zingine tunazozifanya sisi zingine zote tunatakiwa mtu akimaliza ibada amuombe Mwenyezi Mungu aseme Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Baada ya kujengwa Al-Kaaba, Ibrahima akaamrishwa atangaze watu waje wafanye haji. Akaambiwa kwenye Suratul Hajj aya 27, waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, waambie watu wafanye haji. Ibrahim akamwambia Mwenyezi Mungu, sauti yangu mimi itafika wapi? Ni hapa tu karibu, sisi tu watu wawili ama watatu tunasikia. Mwenyezi Mungu akamwambia alaika aladhan wa alaina albalagh, wewe tangaza tu, hiyo ni kazi yetu sisi. Ibrahim akasema ya ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha amarakum bilhajj fahujju, Mwenyezi Mungu amewaamrisha mufanye haji, basi mufanye haji. Mwenyezi Mungu akachukua yeye kuifikisha sauti ya Mtume Ibrahim alayhi salam kila mahali katika dunia. Leo ni watu wangapi wanaokwenda haji kila mwaka? Allahu aalam hesabu yao. Tuangalie mafunzo yanayopatikana katika sehemu hii. Sisi tumeona mafunzo kwenye kile kisa cha kuchinjwa Ismail. Tuangalie tunapata funzo gani katika masala ya kujengwa Al-Kaaba. Lakini kabla hatujataja masala ya kujengwa Al-Kaaba, mafunzo yanayopatikana katika kujengwa Al-Kaaba, mimi nataka kutaja tu lile jambo la kuchinjwa Ismail tena. Sisi tunaamini kwamba Ismaili ndiye aliyechinjwa kwa sababu ndiye mtoto aliyepatikana mwanzo. Kwenye vitabu vya Wakristo wanaamini wao kwamba Ishaq ndiye aliyechinjwa. Mustahil, haiwezekani, kwa sababu Ishaq alikuja baada ya kisa cha kuchinjwa.
Vipi atatajwa mtu kabla kisa chake? Vipi jambo lake litatokea kabla yeye mwenyewe hajazaliwa? Aliyezaliwa mwanzo ni Ismail, ndio ikaja masala ya kuchinjwa, jambo lile likamalizika, kwa sababu ndiye aliyezaliwa mwanzo na ndiye aliyechinjwa. Ndio Mtume anasema ana ibnu dhabihain, mimi ni mtoto wa watu wawili waliyechinjwa. Kwanza ni huyu Ismail, watatu ni wa kwanza ni huyu Ismail, wa pili ni baba yake mzee Abdullah bin Abdul Muttalib. Kwenye kisa kirefu yeye na baba yake Abdul Muttalib. Sisi kwenye mafunzo, kwenye jambo la kujengwa Al-Kaaba, tunapata funzo la kwanza kwamba Al-Kaaba ndiyo nyumba ya kwanza kujengwa kwenye ardhi. Surat Al-Imran aya 99, Mwenyezi Mungu anasema inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan, mpaka mwisho wa aya, kwamba nyumba ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha, ametoa amri ijengwe, aabudiwe yeye, ni hii nyumba ambayo kwamba iko Makka. Makka na Bakka na maana hiyo hiyo moja. Funzo la pili katika masala ya kujengwa Al-Kaaba ni kwamba Ibrahim aliacha legacy. Ibrahim aliacha kazi yake. Tunakwenda kuiona kila wakati Makka, makamu Ibrahim. Naambiwa mimi na yule aliyekwenda Makka, legacy yako wewe iko wapi? Kazi yako wewe iko wapi? Mtu kazi yake iko wapi? Sisi kazi yetu ziko wapi? Ibrahim kazi yake tumeshaiona sisi, makamu Ibrahim. Tumeona Hajar Aswad, tumeona Al-Kaaba hii. Kazi ya mzee Ibrahim ni hii. Mtu anaulizwa kazi yako wewe iko wapi? Inatakiwa mtu anayekwenda Makka ameona makamu Ibrahim, mtu akirudi kwao, akirudi kwenye kijiji chao, afanye jambo la kudumu, aache legacy hapa, aache mambo mazuri, aache kazi aliyofanya kama alivyofanya Mtume Ibrahim alayhi salam. Hili funzo kubwa sana tunafaa kupata kwenye kujengwa Al-Kaaba na ile makamu Ibrahim. Tunaiona kila wakati makamu Ibrahim. Mimi makamu yangu iko wapi? Sisi kazi zetu ziko wapi? Na tukijitahidi, tukifanya bidii, tukichukua sababu, wallahi tutaweza. Jambo la tatu, funzo la tatu linalopatikana katika kisa cha kujengwa Al-Kaaba ni kumwomba Mwenyezi Mungu baada ya amali njema yote mtu amefanya, kama tulivyosema hivi sasa. Baada wao wamejenga Al-Kaaba, waliinua mikono wakaomba, wakasema rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Na ndivyo mimi ninavyotakiwa kila amali njema nikifanya ni muombe Mwenyezi Mungu kabul. Ni wachache wanaoomba Mwenyezi Mungu amali zao zikubaliwe. Mwenyezi Mungu akisimulia, nikimalizia, Mwenyezi Mungu akisimulia kisa cha Ibrahim alayhi salam, anasema kwenye Suratul Baqara aya 124, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun. Mwenyezi Mungu alipompatia Ibrahim majukumu, ndio maana idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimat. Bikalimat ni majukumu aliyoambiwa Ibrahima yafanye, ni amri, lakini faatammahunna, amri zote, majukumu yote Ibrahima aliyafanya. Na mimi nataka nikumbushane na tukumbushane tu tangu tulipoanza kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha leo, majukumu aliyopewa Ibrahim, faatammahunna, yote akayafanya. Jukumu la kwanza akamwingiza kwenye mtihani wa dawa yeye na babake, na akapita mtihani huo. Mtihani wa pili, mtihani wa kusema haki na kuwakabili waliokuwa wakimshirikisha Mwenyezi Mungu, na akapita mtihani huo. Mtihani wa tatu, mtihani wa kuhama na familia yake kuileta Maka, akapita mtihani huo. Mtihani wa nne, mtihani wa kutengana na familia yake. Aliwacha familia yake hapa akarudi kwa Bibi Sara ambaye kwamba alikuwa amemwacha kule Falastini, na akapita mtihani huo kutengana na familia yake kwa madharura, kwa majukumu. Mtihani wa tano, mtihani wa kujitolea katika kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu, na akapita kwenye mtihani huo wa kumchinja Ismail, akapita kwenye mtihani huo. Mtihani wa sita, mtihani wa ukarimu na ugeni. Ibrahim alijulikana sifa hii, Mfano mzuri, malaika walipokuja, walipokuwa wanaenda kuwaadhibu watu wa kaumu Lut, walipita kwa nyumba ya Ibrahim. Ndio sasa kukatokea bishara ya kuzaliwa mtoto mwingine Ishaq alayhi salam, baada ya Ibrahim amefanya majukumu yake. Amri hii bishara hii ya Bibi Sara kwamba sasa atapata mtoto ilikuja baada ya kisa cha kuchinjwa kishamalizika. Ndio inakuja masala kwamba Bibi Sara atapata mtoto Ishaq, wa min warai Ishaqa Yaqub, na baada ya Ishaq atazaliwa mtoto mwingine Yaqub, ambaye babake atakuwa ni huyu Ishaq. Jambo la saba, mtihani wake katika kujenga Al-Kaaba, na akapita mtihani huo. Jambo la nane, mtihani wake katika kushukuru na kufanya tauba na kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapo akapita mtihani huo. Mtihani wa tisa, mtihani wa kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusimama na amri za Mwenyezi Mungu, ni ile alwalau walbara. Mtihani wa 10 ni mtihani wa kuonyesha kwamba yeye ndo anafaa kuwa kiongozi, inni jailuka linnasi imama. Ibrahimu mitihani yote hii 10 alipita, ndio faatammahunna, akatekeleza yale majukumu yake aliyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nafaa kujiuliza, je, mimi nimetekeleza majukumu yangu? Kila mtu anafaa ajiulize. Ibrahim ashatekeleza majukumu yake yote 10 haya, mimi je, majukumu yangu? Lakini mimi naamini na wadhania mazuri kwamba sisi tunaweza kuyatekeleza majukumu yetu, na wengi kati yetu umma huu ni umma khaira umma, bila shaka tunatekeleza majukumu yetu. Imam At-Tabari anasema kwamba Ibrahim alioa wake wengine wawili. Sisi tunaelewa wengi kwamba alimuoa kwanza Bibi Sara, kisha akamuoa Bibi Hajar. Mimi nataka tutaje watoto wa Ibrahim alayhi salam. Kwa Bibi Hajar akapata mtoto wa kwanza Ismail. Kwa Bibi Sara akapata mtoto wa pili Ishaq. Lakini Imam Tabari ambaye anaitwa Sheikhul Mufassirin, kwenye kile kisa tulikitaja nyuma, masala ya kwamba Ismail alipokuwa anachinjwa, yale mazungumzo ya yale malumbano baina ya Iblis na Hajar na Ismail na Ibrahim, pia Imam Tabari ameyataja, na Imam Al-Qurtubi ameyataja, na Imam Al-Khazini ameitaja, na Imam Al-Baghawi ameitaja yale mazungumzo baina ya Iblis na famili hii. Ibrahim alioa mke mwingine, alioa mke anaitwa Kantur, na akapata watoto 6 kutoka kwake. Akapata mtoto anaitwa Madian, mtoto anaitwa Zamran, mtoto anaitwa Saraj, mtoto anaitwa Yakshan, mtoto anaitwa Nashq, na mtoto wa 6 vitabu havikutaja. Lakini kwa bibi huyu Kantur akapata watoto tena 6, kwa hivyo washakuwa watoto 8. Baadaye akaoa mke wa 4 anaitwa Hajur. Kwa Hajur akapata watoto 4, akapata Kaisan, akapata Suruj, akapata Aim, akapata Latwan na akapata Nafis. Watoto wengine 4 akapata kutoka kwa huyu bibi. Kwa hivyo bibi Hajar, kwa bibi Hajur akapata watoto 5 afwan. Kwa hivyo watoto wote tukiwahesabu wa mzee Ibrahim alayhi salam ni watoto 13. Ibrahim alayhi salam, tukimaliza safari ndefu hii tangu dawa na baba yake, dawa na watu wake, akaingizwa motoni, akenda Misri yeye na bibi yake Sara, yakatokea kutokea, wakarudi Falastini, akaoa bibi Hajar, akamleta familia yake Makka, wakajenga Al-Kaaba. Ikaja amri ya kuzaliwa ya kujenga Al-Kaaba, ikaja amri ya kuchinjwa Ismail. Ibrahim akahama akajenga Al-Kaaba, wakaenda na bibi Sara kule, wakapata mtoto mwingine Ishaq. Ibrahim katika safari yote hii sasa, Ibrahim aliaga dunia akiwa na miaka 175. Ameishi siku nyingi, na alifariki mji wa Falastini, mji unaoitwa Al-Khalil, Hebron, mji huko mpaka leo. Na siku alipoaga dunia alizikwa na wale watoto wake wawili Ismail na Ishaq. Na Amezikwa karibu na kaburi ya mke wake Bibi Sara alayhi salam. Wallahi ndugu zangu, hatuwezi kumaliza kisa cha Mtume Ibrahim alayhi salam kwenye darsa ama kwenye vipindi 4 ama 5, kama nilivyosema, zaidi ya vipindi 20 ama 30 ama hata 40 kueleza maisha ya Mtume Ibrahim alayhi salam na famili hii tukufu. Mimi nasimama hapa, siku za usoni, siku ya siku tutakuja kueleza vizuri kisa cha Mtume Ibrahim alayhi salam. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.